Bubujika. Naweza ongeza sauti tena kwako Bwana. Ndio maombi yetu siku ya leo. Abubujike ndani yako. Kwangu moyoni. Bubujika.
Haleluya! Hebu mwambie mwenzako usimshangae mwenzio. Mwambie mwenzako usimshangae mwenzio. Mwambie tena usimshangae mwenzio. Kanisa la Azania Front, Bwana Yesu asifiwe. Ninawapenda na wasalimu katika Bwana. Neno ambalo Mungu amesema Tukamkuta mwinjilisti mmoja anaitwa Mwinjilisti Mmeni, sijui ni mchungaji. Akatuambia msaada huo wala haupo. Hatujui hasa ni nini. Tukaamua kuondoka kwa imani tu. Wakati huo vibasi vilikuwa vinaishia kwenye benki hapa daladala, kutoka huko Magomeni unakuja unapiga raundi yako unapaki hapo, afu narudi hivi tena. Nikapanda kwenye gari siti ya mbele, ile kukaa tu kwenye siti naangalia mbele, nikakuta noti. Wakati huo ilikuwa ya bluu, sio Msimbazi, ilikuwa ya bluu miaka hiyo. Nikashuka haraka haraka, ile kushuka kuiokota, dereva naye akaiona hapo benki hapo ya NBC hapo. Nilipoingia kwenye ile basi akasema tugawane. Nikamwambia usionee mlango wa mwenzako, usionee jicho. Nikatia kwenye socks. Nikamwambia mwenzangu, leo safari ipo kwenda Iringa. Hajui naongea nini. Safari jioni ipo. Wakati tunasafiri jioni na Fuso. Ukipanda mbele kwenye kebi ni shilingi 3,000. Panda kwenye nyuma ilikuwa ni shilingi 2,000. Sasa watu wawili tunalipa shilingi 2,000 2,000. Napandia kigo pale juu, Mungu pale juu. Kwa fedhea. Safari ya tatu ilikuwa sisomeki. Yaani hilo ndio ilikuwa safari ya mwisho. Nimekuja hapa sisomeki. Yaani kwamba unaenda mbele unarudi nyuma hausomeki. Watu wa Mungu, haleluya. Haleluya. Na wapendwa wakanipokea hapa kwaya vijana nikaishi nao. Kwa kweli yani sisomeki. Na fimbo tu. Nina mke na mtoto wakati huo mmoja. Lakini Bwana akatuongeza pole pole, pole pole, pole pole, pole pole. Tukapelekwa chuo na usharika huu wa Azania Front Bible School. Tulikuwa tuwaze Bible School kwamba tutakuwa sisi watumishi wa kanisa wa Mungu, kwamba wala hatuna. Bwana akatuongeza pia sisi tukawa watumishi wa kanisa, eti watumishi wa kanisa eti. Tena kanisa kuu, tena tunatokea Azania Front eti. Kanisa kuu. Alafu na maliza unakuja Azania Front, unapangiliwa kwenye mtaa wa Misugusugu kule Kibaha, unaambiwa utaenda kweli Kibaha. Yaani kwa vile wewe ni mtu wa Azania Front unafikiri huwezi ukaenda Kibaha Misugusugu. Nasema ndio wito tulioitwa na Mungu. Taenda. Tukaenda Kibaha. Aya, mzee tena kamalizia. Kanisa, haleluya! Pigie Yesu makofi, haleluya. Kutokea Azania Front tukaenda Misugusugu Kibaha. Mara ya kwanza timu ya ofisi ya diocese ikaja kuweka jiwe la msingi. Baada ya miaka mitano ikaja kufungua jengo kubwa kabisa, ofisi ya diocese nzima na baba askofu. Sasa watu wakawa wananiuliza, wapi huyo mwinjilisti Mwankwenene? Ndio yuko wapi? Walifikiri Mwankwenene ni mtu mpana sana na mwili bonge la mtu. Akasema yeye nafikiri amekaa pale. Alitokea wapi? Sasa si ametokea Azania Front. Sasa jina Azania Front ni kubwa, afu mwenyewe haonekaniki. Kanisa, haleluya. Kanisa, haleluya. Naongea haya kwamba nilikuja hapa Azania na fimbo tu, na kutokea hapa Bwana akatuongeza. Alafu tumezindua wa mwezi wa 8 mwaka juzi wa 12 tukahamishwa Kibwegere. Tumekaa mwaka Kibwegere pale tukaenda Kariakoo. Sasa unaingia Kariakoo tunakaa kwenye ofisi moja na Baba Dini alianza muda wake. Baba, wewe ukae ofisi moja na Baba Dini kweli? Wewe umetokea wapi kwanza? Juzi alikuja Mwakyuba pale ofisini. Sasa tumewekewa kiti kwenye ghorofa ya kwanza kule juu, ofisi ya mwinjilisti na sasa amefunguka na kiyoyozi na nini. Nasema jamani, kweli shukrani kwa Mungu. Mlikuwa ni akina nani? Maana ni kweli kwamba wakati huo misosi ilikuwa ni huko Afrika Kusini. Lakini Bwana ametuongeza. Kanisa, haleluya. Kanisa, haleluya. Kwa hiyo aliponishuhudia kwamba tuna mkesha wa maombi ya Bwana kweli ametenda, na Bwana Mungu kweli anatenda. Sio tu hapo, lakini Mungu ametuongeza watoto. Ilikuwa tu mimi na mke na mtoto mmoja, Bwana akatuongeza, tuko watoto watano sasa. Tuna watoto watatu, sisi wawili, tuko watano, tumeongezeka hivi. Lakini pia Bwana akatupatia nyumba hapo Kibaha, nyumba kubwa kabisa, sio kajumba, nyumba. Utafikiri umetaka kwa DC, kumbe kwa polisi mpaka. Eti Yesu jamani, Yesu komesha, Yesu komesha. Kiala ndugu, haleluya, haleluya. Na kuanzia nakaa Kibaha mpaka hivi sasa ni sugusugu, lakini nafanya kazi Kariakoo, na Kariakoo kila siku ya Mungu na ibada saa 12 asubuhi, na ninaamka saa 8:30, saa 10 kamili niko stendi, 12 kasorobo niko Kariakoo, na saa 10 jioni, 10 jioni, saa 4 usiku nafika nyumbani, na nusu nimeshaamka. Ndio maisha ya kila siku. Kama sikuwa na kumshukuru, ningalikuwa sikushukuru. Kwa jinsi ya kimwili singeweza, lakini yuko Mungu niliyemwona kule Azania Front, aliyetokea kule Azania Front, akasema leo hii tutamshukuru Mungu. Lakini pia achilia mbali hayo, kuna watoto wadogo ambao wamezaliwa hapa, kuna vijana wa hapa Azania Front wamezaliwa hapa, wengine ma DC.